Mimi nashuhudia na pia namshukuru Mungu, nilipoteza simu yangu. Simu ilipopotea, nilikuwa nafikiria sana nitanunua simu nyingine, tena kanisani kuna michango. Alafu mwizi kaondoka na simu. Ilinipa ugumu sana, nikaja nikamwambia baba, yani uwezo wa kununua simu ninao, lakini siwezi nikatoa pesa yangu nikanunua simu wakati kuna michango ya kanisani inanidai. Namshukuru Mungu, siku hiyo nipo kazini, akaja mzazi ambaye amhudumiaga mara nyingi akanipa 50,000. Akaniambia, "Madam, kanunue hata kisimu kidogo dogo usikose kuwa hewani." Kwa hiyo nilipopata ile hela cha kwanza nikasema naenda kununua Biblia. Hela iliyobakia nikaleta hela kwenye peperushi.
Ukununua simu.
Sijanunua.
Ehe.
Nafika nyumbani nikakutana na mpangaji mwenzangu, ananiambia, "Madam, mbona sikupate hewani?" Nikamwambia nimepoteza simu, sina simu. Akachukua simu yake ndogo mpya kabisa Nokia na line yake kwenye simu. Kaitumia ile simu mpaka wiki ikafika na mimi nikarenew line yangu. Yule aliyenipa hela mara ya kwanza akaja kuhakikisha kama kweli nitakuwa nimenunua simu, lakini nikawa na simu mpya ndogo, nikamwonyeshea, nikamwambia asante, hela ulionipa simu hii hapa. Akaniambia hivi, katafute simu unayoitaka uniletee bei. Nikamtajia bei. Sasa yeye lengo lake yani nitafute ya kwangu na yeye niongezee. Baba kafumua kanisa. Hapa kuna michango itakuwa inaendelea. Hata kama akinipa hiyo hela, sitaweza kutoa na ya kwangu kununua simu, ni heri tu niendelee kufanya michango. Ile siku ambayo alisema atanipa ilikuwa atanipa Jumapili. Ananitaga madam, madam, ni laini gani nikutumia hela ambayo kanipigia yeye.
Yeye mwenyewe ndo akakupigia.
Hapo nilimpigia Jumanne kumpa bei, Jumaa ndo yeye akanipigia. Mimi nikamwambia kama ni hela nyingi nikupe akaunti yangu ya benki. Akaniambia hapana, nataka nitume kwenye simu. Nikashangaa ile hela alisema atanipa nusu, amenipa yote na ya kutolea.
Yeye alikwambia anakupa shilingi ngapi?
Aliniambia atanipa laki, aliniambia ataniongezea, lakini amenitumia 370,000. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia michango iliyokuwa natoa hapa, sikuona kama nimepoteza. Nilimwambia Mungu kuwa siwezi kununua simu wakati kuna mchango kanisani. Nikaona bora niendelee kumtolea Mungu. Kama ataniacha nitatumia tu Nokia Touch, basi nitaendelea kutumia Nokia Touch. Lakini namshukuru Mungu mwaminifu amenipa tena simu nyingine.
Aina gani hiyo simu? Hey, dada una kiteki na Infinix hutaki kuchangia, utabaki nacho. Hii hapa hii. Hii kweli iPhone. iPhone ndio inafanyaga hivi. Infinix ifanye hivi. We. iPhone. Mungu akubariki mwanangu. Umeona? Yeye hela za kwake katoa mchango, Mungu kakamata mtu mwingine kamnunulia simu. Yesu makofi. Ujifunze na ukitoa utoe kwa imani. Umeona alichokuwa anasema, mimi nitanunuaje simu hata kama sina simu wakati kanisani tunafanya nini? Umeona hiyo imani? Umeona huo moyo umetoka kutoka wapi?
Madhabahu ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.